Chama wa klabu ya Simba ambaye anakwenda kutupa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yamemea huko kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa inasemwa mnyama Simba ameandika barua kwa mamlaka za soka Tanzania kuomba mchezo wa dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii dhidi ya watani zao wa jadi klabu ya Yanga tarehe 16 basi usogezwe mbele, na inasemwa sababu zinasemwa kwamba Simba na mashindano ya kimataifa tarehe 20, hivyo anaona muda utakuwa umembana sana, tarehe 16 cheze mechi, 17 safiri, mambo kama hayo. Mikoi Kisugu, shabiki wanachama klabu ya Simba, una maoni gani na unasema nini kwa klabu yako kuomba ngoma na Yanga isipigwe?
Kwanza niwapongeze management ya Simba kama ni kweli iko ambacho ulichokizungumza, sababu mimi naamini watu wa football wote wanaamini kwamba wanaiona ratiba ambayo tayari imeshatoka kwenye mpira wetu. Tarehe 16 tunahitajika kucheza ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba inahitajika kucheza Botswana na Gaborone ya Botswana.
Yes.
Kimsingi lazima tukubali kuna mambo muhimu ya msingi hapa. Kwanza kuna mechi ya kimataifa, maana yake unakwenda kuzungumzia Champions League, alafu kuna ngao ya jamii. Siwezi kuthibitisha maelezo yako uliyoyatoa, lakini kwa sababu ya taaluma yangu niliokuwa nayo, wache niajibu maelezo yao japokuwa sijathibitisha.
Yes. Sawa sawa.
Leo Isike, kuna kitu kinaitwa jiografia.
Ndio.
Simba unapomwambia acheze tarehe 16 saa 11 jioni, maana yake kitaaluma hiyo mechi inakwenda kuisha tarehe 17. Jiografia ya usafiri imekuwaje kutoka Tanzania kuelekea Gaborone Botswana? Na leo waandishi wa habari mmefanya uchunguzi, mmegundua kwamba je, kweli Simba anacheza Gaborone? Kwa sababu unapokwenda kuzungumzia Gaborone unakwenda kuzungumzia mji mkuu, mji ambao ile timu Gaborone Botswana au wekundu wa Botswana ndipo ambako wanakopatikana. Lakini kwa tafiti zangu na ufahamu wangu mimi kwa ufuatiliaji wa mpira, japokuwa si mkubwa sana, mara nyingi Gaborone pale Botswana huwa haichezi katika mji wa Botswana, kwa maana pale Gaborone mara nyingi inakuwa inahama, inatoka pale inakwenda kucheza mji mmoja unaoitwa Francistown. Kutoka mji wa Botswana mkuu kwenda mji wa pili kwa ukubwa wa Botswana wa Francis, maana yake kuna kilomita zaidi ya 800. Kwa hiyo endapo kama kweli viongozi wa Simba wameandika hiyo barua, binafsi ni wapongeze, japokuwa wenye maamuzi ni shirikisho la soka la mpira. Kuna muda wanasema sana na waomba sana waandishi, tusaidie kidogo mpira wetu. Tunapozungumzia Champion League, timu inakwenda kwa sura mbili. Moja, timu inakwenda sura kama timu yake, lakini pili inakwenda sura kama taifa. Kwa hiyo tukishakwenda kugusa taifa Isike, kuna muda mwingine tunahitaji tusimame kwa maslahi mapana ya taifa hili. Leo hii haya mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, tunapokwenda kuizungumzia Simba Sports ni moja ya timu ambayo iliyotoa mchango na msaada mkubwa. Leo hii katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, tunapeleka timu nne. Moja mchango wake Simba Sports tumechangia katika hilo. Kwa hiyo kama Simba wamekwenda kuandika hiyo barua, kama kweli Simba wamepeleka hilo ombi, panahitajika lazima tuangalie maslahi mapana ya taifa hili. Yako maneno mengi watu watasema, lakini lazima tukiri ratiba imekuwa ngangali.
Imekuwa nganga.
Leo hii tarehe 16, imagine tulete kawaida katika ndege si ya kukodi. Maana yake Simba Botswana anaingia tarehe 17 au 18. Unaweza kulazimika kuchukua ndege Tanzania ukaingia Ethiopia, Ethiopia ikawa transit. Unaweza ukachukua ndege mpaka South Africa, South Africa ukahitaji kufanya transit. Isike tayari nikufundishe.
Mimi wao nikibishi.
No, ngoja Isike. Maana yake
Inasema barua yenu mmeikimbia Yanga, ingekuwa mnacheza na timu nyingine ya ligi kuu ngao ya jamii mngekimbia. Wapo wanaoamini kwamba kwa sababu mbele yenu ni ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Ingekuwa mnacheza labda na klabu nyingine, sasa kusema jina, yawezekana Simba watu wasingeandika barua. Hofu ya Simba pia ipo, kama mtararuliwa mara ya sita, hata kisaikolojia klabu itakuwa kwenye hali ngumu. Ndio maana Simba pia wameenda Cuba kuona hapa ni kucha msingi to escape from Sobibo. Tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
Isike, mimi leo nataka ili swali ulijibu wewe.
Na mimi
Wewe ndio mmoja wa viongozi wa Simba Sports. Vaa huo husika. Alafu kivaa husika ishi katika uasilia. Botswana sio kwetu Mkugiro. Botswana ni nchi. Na nimesema hapa, nimetoa option mbili. Uwezi labda uchukue ndege ya moja kwa moja kwenda Botswana, haipo. Unahitajika kufanya transit aidha kupita Ethiopia au kupita South Africa. Na nikasema kitaalamu mechi ya tarehe 16 ambayo inaanza saa 11, maana yake kitaalamu hii sisi wataalamu wa mambo, hii mechi ni tarehe 17, maana yake ukichukua saa 11 mechi itakwenda kucha saa 1 saa 2 tayari siku imefanyaje? Imebadilika.
Kwa hiyo tatizo ni muda, tatizo Yanga.
No, Isike lete huku.
Na mimi nataka kujibu, unazungumza ngao ya jamii ni dhidi ya Yanga.
Mimi sijegusia Yanga. Isike wewe ndio umekuja. Ngoja, Isike wewe ndio umekuja.
Na barua hii inaonekana Simba ni kama wana escape, wanakimbia Sobibo.
Isike, no, Isike wewe ndio umeniuliza. Nasema hivi, Isike,
Mechi ningekuwa na timu nyingine Simba angeomba kuondoka.
Isike.
Kisugu, usiwaambie watu maneno mafupi.
Hapa tunazungumzia namna ya ratiba ilivyobana. Hapa tuzungumzie nani kamkimbia nani, kwa sababu swala la kukimbiana kile ambacho tunataka sio jambo la ajabu.
Yanga chezi klabu bingwa barani Afrika, si ndivyo?
Tarehe ngapi anacheza Dar es Salaam Young Africans? Jibu nikupe ofa. Klabu bingwa
Tarehe 21.
21 na 20 sawa?
Yaani hapo tofauti ni nini?
No, ngoja. Yaani leo wewe mwandishi hujui tofauti.
Sio sawa, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Lakini haipo sababu.
Anacheza wapi Yanga?
Yaani Angola Botswana.
Twende kwenye jiografia ya usafiri. Ngoja. Twende kwenye twende kwenye jiografia ya usafiri.
Mzee, unaijua Angola?
Mimi nitakupeni elimu. Bahati nzuri nakupeni elimu kwanza ya shule, lakini nakupeni elimu ya kutembea.
Tarehe 16
Ngoja. Jiografia.
sio jiografia.
Ngoja tulia Isike.
Waambie watu wa mpira.
Usikimbie, lete maiki.
Sababu ni muda, sababu ni Yanga.
Lete maiki. Tusishindane. Mimi nahitaji kukupa wewe elimu.
Hatushindani.
Nimekuuliza hivi mwandishi, jiografia ya Ethiopia nani?
Angola.
Angola unaifahamu? Ya usafiri. Usiseme da.
Bwana, jiografia ya Angola ni ngumu kuliko ya Botswana.
Umeona sasa?
Wameenda pale Azam wametuambia vitu vingi, lakini Botswana ni easy.
Jiografia ya Botswana ni rahisi.
Yes.
Tulia. Jiografia ya kwenda Ethiopia ni ya kwenda nani Angola ni rahisi. Kwa nini ni rahisi?
Taratibu.
Jiografia ya Angola inavyoonyesha hakuna transit ya ndege. Maana yake kwenye mindset zako unajua kabisa mimi nataka kukodi ndege moja kwa moja kwenda. Nisikilize wewe unapoongea na mimi kaa sawa sawa. Mimi nimetembea Afrika najua.
Tatizo Yanga, tatizo tarehe.
Nakupa elimu ya vitu vingine, jiografia ya Angola.
Unakwepa, unahamisha goli.
Na ndio maana mpaka sasa hivi nina ushahidi wa kutosha. Hata hiyo Dar es Salaam Young Africans kwenye usafiri tayari kuna ndege wameshazungumza nayo ya watu 28 wanakodi na kwenda moja kwa moja.
Yao Yanga.
Tulia Yanga, sawa?
Simba.
Tulia. Sisi jiografia ya kwetu sisi haikuruhusu kwa 100% kuchukua ndege ya moja kwa moja.
Jiografia yenu nyinyi hairuhusu hiyo.
Sio ya kwetu sisi. Jiografia ya Botswana. Wewe Botswana umeshawahi kufika? Ngoja, umewahi kufika?
Kaka wapi?
Umewahi kufika?
Jeuri ya kwenda hivyo kwa sababu Yanga, si ndio? Kisukari kibaki hapa hapa. Simba amecheza fainali ya shirikisho Afrika na akacheza game na mtani wa jadi, zote zilikuwa game tafu sana. Hazina jiografia zina nini, lakini Simba akacheza kwenye kiwango cha juu sana. Kwa ukubwa wa Simba barani Afrika, klabu nambari 5 barani Afrika haiwezi kucheza tarehe 16 ikacheza tarehe 20 kwenye bara la Afrika. Maana ukubwa wenu uko wapi Kisugu? Kisugu sio mnakimbia kitu hapa.
Isike, kwa sababu we mdogo wangu mimi nakulazimisha lazima nikujibu, lakini swali lako sikupaswa mimi kulijibu.
Rebecca. Waambie wananchi.
Isike, unaweza ukacheza tarehe 17 ukacheza na tarehe 18.
Nyinyi.
Unaweza ukacheza tarehe 17 na ukacheza tarehe 20. Issue tunazungumzia jiografia ya usafiri. Hii mechi Simba hachezi Mbagala Chamazi.
Hii mechi anacheza
Hii mechi unayozungumzia, weka makala nani ndio ushike mic na wewe.
kisukari kimekupanda, sisi tunataka ukae kwenye hoja.
Simba wanaenda South Africa, si ndio? South Africa kutoka Tanzania hadi South Africa ni masaa 4 kwa ndege, si ndio? Kutoka South Africa kwenda Gaborone Kutoka manake hapo Botswana ni lisali moja, si ndio? Kwa ndege lisali moja dakika 45 kwa ndege, lisali moja kwa treni. Ukutana hiyo kwamba unatoka South Africa kwenda Gaborone. Sasa unapotuambia jiografia, kwa sababu pia hamna jiografia inaonyesha kwamba ukitoka Tanzania lazima uende Ethiopia,
Yani
Unajua
utoke Ethiopia uende.
jiografia yako ni
nimefly Kisugu alipokaa mbele ya mic watu sasa wanaona tuna waandishi wa namna gani. Kwanza unapozungumzia jiografia ndege hapangi Kisugu muda wa kuondoka. Atulia kwanza wewe. Tunapouliza maswali yenu kuweni makini. Tunapozungumzia jiografia ya usafiri, maana yake usafiri wa ndege, mwenye ndege namna ambavyo yeye alivyopanga muda na utaratibu wake siku ya kufanyaje? Ya kuondoka. Leo inawezekana Simba akatakiwa kuondoka tarehe 17, lakini tarehe 17 ndege hamna.
Hapo unaongea mawazo yako au unaongea swala la ndege?
Tulia, ngoja, tulia kwanza, tulia shehe.
Dunia hii haina ndege.
Leo waandishi watu watakujueni tulia, alete.
Ndege ikosekane. Ndege inakosekana vipi leo? Yaani Simba inasafiri, logistics za usafiri.
Tulia shehe, lete.
Una klabu namba 5 barani Afrika unaizungumza.
Tulia basi. Nyinyi mmeuliza.